32 dakika zimekatika baada ya saa 12 magharibi. Karibu katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Jukwaa la KTN ambapo tunaangazia saa ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo saa hii imekuwa ikishuka chini. Saa zinaongezeka, lakini saa hii ilivyotengenezwa zinashuka, na kadri inavyoshuka kuna hatua madhubuti na mwafaka zinafaa zichukuliwe, lakini baadhi ya hatua hazijaanza kushughulikiwa. Jamii asili zinazoishi katika baadhi ya maeneo zikilalamika kwamba hali inazidi kuwa ngumu, na jamii hizi asili hazipatikani nchini Kenya peke yake, zinapatikana karibia katika kila bara. Wapo watu wa jamii asili, na unapoenda kule Kopu utazipata zikilalamika, zikiwasilisha ujumbe wake, kwa sababu wao ni moja ya jamii ambazo zinaathirika pakubwa. Lakini tunaporudi hapa nchini Kenya, tumezungumzia masuala ya kawi safi. Kawi safi humu nchini Kenya tumeona miradi kadha wa kadha ikiweza kuzinduliwa na serikali. Tumeona mradi wa kawi ya upepo ikizinduliwa katika mtaa wa Ngonga hapa hapa jijini Nairobi. Tunaona mengine ikiwekwa katika maeneo ya milima ya Marsabit. Lakini je, hii kawi inapotengenezwa inaenda wapi? Inaenda kumfaidi nani na itaweza kumsaidia nani? Na je, ile kawi ya mvuke wa ardhini ambayo Kenya imekuwa ikichimba kwa miaka mingi katika maeneo ya Menengai, hivi majuzi tumeona kampuni moja ikiweza kuruhusiwa kwamba itakuwa inaingiza kawi hiyo katika mfumo wa elektroniki wa kitaifa, takriban megawati 35 ambayo ni kawi nyingi sana. Lakini je, Wakenya wamekumbatia vipi kawi safi hadi kufikia sasa? Kwa sababu wewe ni mmoja ambao umezunguka sana taifa hili ya Isaya. Tukiangazia hasara na madhara, miezi kadhaa ya hapa nyuma, Januari, tumeona ng'ombe zikifariki, mbuzi zikifariki, lakini jamii hizi hizi ambazo ni za wafugaji ndizo bado zinatumia kuni. Vipi hii kawi safi itawafikia?
Naweza sema kwamba na nitaangazia kwanza mahali ambapo mimi natoka, sababu mimi natoka eneo la Kajiado na najua kwamba Kajiado ni mahali ambapo wafugaji wako kwa wingi. Na ukiangalia kwamba tuliweza kupoteza takriban wanyama karibu milioni 3 katika awamu ambayo tulikuwa na ukame ama wakati wa kiangazi. Naweza sema kwamba tuna kama climate activists tunapambana na hii hali kwa njia zote, mojawapo kuwa tunajaribu kuelimisha zile jamii ambazo wanaishi mahali ambapo tunasema kwamba ni mahali ambayo bado hii renewables energy hazijaweza kuwafikia. Kwa mfano, tunajaribu kuambia kwamba kuna zile mbinu ambayo badala ya kutumia kuni ambayo ndio zinafanya carbon waweze kuchoma carbon, kuna njia ambayo inaweza fanya kazi. Kwa mfano ukiangalia kama mashinani kuna zile vitu ambazo kwa mfano kama biogas inafanya at least mahali ambayo kuni inaweza replace. So unakuta kwamba baadhi ya zile jamii ambayo wanatumia makaa na vile vile kuni, tunazidi kufanya sensitization, na ndio maana advocacy iko katika upande wetu kuhakikisha kwamba zile jamii zimeelimishwa. Maana wanaweza kuwa wanafanya hivi si kwa sababu kutaka kwao, lakini pia vile vile hawana ujuzi ya kwamba hizo vitu ambao wanafanya ndio zinaweza kuharibu hali ya anga kwa kiwango fulani. Ukiweza pia kuangalia madhara ambayo kiangazi imeweza kuleta katika majamii, sana sana wafugaji kwa mfano. Ukiangalia kwamba katika level ya loss and damage ambayo tunaangazia kwa wakati wa COP26 Glasgow, ambayo ndio ilikuwa ile main topic pale ya discussion, kuna ile ujumbe ambayo the Global South anatuma ndio waweze kukuwa compensated katika ile madhara wamepata katika ile madhara ambayo wamekumbana nayo. Kwa mfano kama ni wanyama waliweza kukufa, kuna mambo pia ya floods. So bado lilo swala ambayo bado hatujapata jawabu, na ndio maana kama sisi tuko hapa tuweze kupush jumuiya ya serikali na vile vile kule katika UNFCCC waweze kuweza kuact ndio waweze kuachilia ile finance ambayo Global South inaendelea kupush waweze kupewa.
Naam. Amezungumzia kawi safi, zile gugumaji ambalo linapatikana kule Kisumu Muthoni. Unadhani ni wasaa wa watu kuanza kuzitoa na kuzitumia kutengeza gesi ile ambayo itapunguza utumizi wa makaa, kuni, hata gesi hizi nyingine ambazo zinatoka kwenye petroli? Manake gugumaji linatoa gesi pia.
Samahani, naomba nisaidie na meaning ya gugumaji.
Water hyacinth.
Oh, water hyacinth, watu wanaweza ku harvest Kwa sababu hiyo ni aquatic weed ambayo ina block water system. So one way ya ku address that ni kutoa zile water hyacinth, na kama sisi Kisumu Environmental Champions tunaweza kutengeneza vitu kama water hyacinth bags. Hii ni moja wapo ya advocacy ambayo inalenga mashida mingi sana, ambayo si tu kutoa aquatic weed kutoka kwa Lake Victoria, bali kwamba ina bado leta ajira kwa vijana, kwa sababu ambao wanatengeneza hizi wanaweza kupata kulipwa na kuuza water hyacinth bags.
Naam. Hii mnaanzia wapi kutengeza kama kibegi kama hiki cha gugumaji ama water hyacinth?
Tunaweza kwanza kuharvest, hiyo ndio the first step, and then the next process inakuwa ni kukausha. Kukausha katika jua kwa siku kadhaa kama wiki moja, alafu tunaweza kushona kama kawaida. Ya, ukiona hapa kando kuna hii kiraka ambayo ndio yetu ni creativity ku address the water, I mean to address waste pollution.
Hii ni ngozi. Naam.
Na bado tunaweza kutengeneza ecowares from this water hyacinth, although si hayuko very popular in our campaign Let Victoria Breathe Again, but ni part of what we do, yeah.
Naam. Bila shaka ni moja ya kampeni ambazo pia zinahusiana na Rahmina Paulette. Rahmina, gugumaji hili water hyacinth ni moja ya zile ambazo mnaziondoa katika ziwa Victoria, lakini si gugumaji peke yake ambalo linaathiri ziwa Victoria. Kuna plastiki, umezungumzia kemikali ambazo zinatoka katika shughuli za kilimo ambazo zinatoka kwenye zile dawa za kunyunyizia mimea ili kuhakikisha inazaa vizuri ama inapata mavuno mazuri, na pia vile vile mbolea ile ambayo inatumika katika upanzi wa miti kadha wa kadha. Athari zake ni zipi na muhimu ya kutengeza bidhaa hizi kutoka kwenye gugumaji ni zipi?
Kwanza naweza sema kuwa gugu maji ime affect sana sana watu wa kutoka Lake Victoria, juu unajua vizuri gugu maji ina block oksijeni kwa kuingia ndani ya maji, so hadi samaki wana suffocate, so hawana vile ya kupumua. Na pia tuko na hii shida ya water transport system, juu ina block water transport system. Mtu akienda na, let's say for example, na boat na anataka kwenda pale pengine, anaweza kuwa stuck juu ya water hyacinth. So hii ni kitu yenye ilikuwa introduced na watu wa Global North huku kwa lake yetu, sana sana Belgium, na ilikuwa as a way ya experiment, but at the same time kageuka kuwa menace, na watu sana sana au wenye wanakuanga fishermen wamelalamika zaidi juu wana depend sana sana kwa kutoa samaki kwenye maji na kuyauza. So si watu tunaangalia kama problem, kuna shida, si ndio? Hiyo shida tunatengeneza ikuwe a solution for something else. So hii hata mambo ya kutengeneza products from gugu maji ili come up from an idea. Tulikuwa like, why not tutengeneze vitu from water hyacinth? For example, tulikuwa na paper. Tukaanza kujiuliza mbona tunatumia paper from cutting down a tree instead of advocating against deforestation na kutengeneza papers from water hyacinth. So kuna products nyingi ambayo tunatengeneza from hyacinth yenye ina grow towards the economic revenue ya Kenya, sana sana from the blue economy. Tuna promote women na pia wa vijana ambayo wako dedicated kufanya mambo ya mazingira. Na unajua vizuri kuwa si wote tukianza kuandamana pamoja na kufanya projects kama hizo tunaweza hata change the whole aspect ya sustainability. So hata ukiangalia pia kwa Lake Victoria, apart from gugumaji, pia tuko na hiyo mambo yenye ulikuwa ushasema ya plastiki, tuko na chemicals na a lot of kampuni nyingi sana zina settle within our lake, wanachukua the wetlands zenye ina increase human wildlife conflict na pia pollution. Already tuko na species ya animals kama sitatunga, the impalas, wenye already wana go towards extinction, Na this is contributed sana sana na mambo ya pollution. So sisi kama Kisumu Environmental Champions na campaigners ya Let Lake Victoria Breathe Again, tumechukua our own initiatives ku launch projects kama kutengeneza kitchen gardens from plastics, kufanya clean up around the lake na pia ndani ya lake, kutoa gugumaji juu hiyo ni a way ya no?
Rahmina, kama sijakosea, hizi ndio kati ya zile locally led adaptations ambazo nyinyi wenyewe mumeanza kuzifanya.
Exactly. Hizo ni vitu ambavyo sisi tunafanya locally, na that's why sisi sana sana huwa tunasema kuwa uamuzi wa world leaders ni really critical for the way that we shape our future, but at the same time kama wanaweza amua kama government, serikali iamue tu ipeane hiyo climate finance towards hizi initiatives zenye zinafanya a lot on climate change, that means tunaweza upscale more actions na tunaweza reduce the effects. Hata nilikuwa nimeongelesha watu wa Climate Clock vile nilikuwa huko COP27, tulikuwa tunafanya a lot on loss and damage na pia restoration of ecosystems. Tukaongea tukasema mbona basi world leaders waanze kuwork na au ma locally led organizations ili ku bring in the awareness, juu hatufanyi tu projects pekee, tunaenda pia kwa communities, tunaanza kuwa make aware of climate change na kuambia the different practices, alternatives zenye wanaweza chukua towards the measures of solving the climate crisis.
Naam, siku ya dharura ya mazingira ama ya mabadiliko ya hali ya hewa, Emergency Climate Day, ambayo itakuwa inaadhimishwa tarehe 22 Kaaka. Hii ina maana gani? Umuhimu wake ni upi? Kuna haja ya kuwa na siku kama hii wakati tayari tunajua maraisi, watu wenye kutengeza sera wote watakuja Nairobi mwezi Septemba?
Naweza sema kwamba kuna msemo wa Kiswahili ambao wanasema kwamba unaweza fail lakini ujaribu tena. Hatuta give up. So naweza sema kwamba ile umuhimu ambao tunaweka, tunajaribu kusingizia sana katika Climate Emergency Day ambayo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 ambayo itakuwa hii Jumamosi ambayo tunaelekea, ni kwamba wale watu ambayo wanaweza pitisha policies ni wale viongozi na sekta zingine kadhaa ambayo tunajaribu kulenga kama vijana. Na ndio maana tuliweza kusema kwamba tutakuja kama kundi la vijana, na pia sio vijana tu vile vile, but tunachukua watu kwa sekta mbalimbali. Tuko na pia vile vile people with disabilities, tuko na pia indigenous people watakuwa na join hiyo siku katika Climate Emergency Day, ndio tuweze wote kushikana, ndio tuweze kukua na sauti moja. Hii sauti ndio tunaweza kuangazia katika pale kuna zile platform kwa mfano kama Africa Climate Summit ambayo tutaweza kuangazia. Kuna ile declaration ambayo youth wanafanya ambayo wataweza kusubmit kwa African Union, ndio wale viongozi ambao watakuwa ile siku waweze kuadapt na waweze kuact. Message kubwa ni kwamba ukiangalia zile achievement ambayo climate activists wameweza kuachieve so far, ukiangalia nchi kama Uganda kwa mfano kama EACOP, kuna wale baadhi ya activists kwa mfano watu kama kina Nakate wameweza kupush climate agenda to some level, ambao ukiangalia kwa mfano kama issue ya EACOP, kama si hao kuinua sauti yao na kukuja kwa ujumla na kukua pamoja, kuna zile baadhi ya vitu ambazo zingeweza kwenda through kama si hao kuja kushikana pamoja. Kwa hivyo kwangu siku ya Climate Emergency Day iko na umuhimu mkubwa sana nchi ya Kenya, sana sana haswa tunapojua kwamba siku ya Septemba tutakuwa tunaelekea hiyo African Climate Summit, na si hiyo tu peke yake, tutakuwa pia vile vile na African Youth Climate Assembly ambayo pia inaleta baadhi ya youth katika sekta tofauti tofauti. Kuna wale wako kwa energy, kuna wale wako katika thematic areas za marine, kuna wale vile vile wako katika sekta ya ambao wanaangazia stories na loss and damage na baadhi ya mambo mingi. Hii yote tuna combine ndio tuweze kuleta message moja ambayo itaweza kuangazia ulimwengu mzima kuanzia ile madhara ambayo tunafikia katika mambo ya hali ya anga.
Muthoni, kule Kisumu kwenu siku hii itakuwa na muhimu gani? Manake najua nyinyi mnataka kufanya maandamano. Maandamano haya yanamlenga nani? Ni sawa na haya ya Raila?
Hapana, maandamano yetu ni ya kwa uzuri wa kila mtu dunia mzima na yanafanyika na kukubalika katika dunia mzima. Na ni muhimu kwa sababu inatupia ile platform ya kuweza kufikisha shida zetu, viongozi watusikize, corporations na hata kufanya hiyo awareness. Kuna bado watu hatuwezi tuka assume kwamba kila mtu ako included na anaelewa kenye ambacho kinaendelea. Watu wengi bado wako katika giza, wanajua shida ya chakula, wanajua kuna shida ya kuna maandamano, kuna shida ya politics, but hawajui kuna shida ya kuna kitu ambacho kinabadilika kwa climate. So itakuwa siku ya muhimu kwetu kwa sababu tutaweza kuleta wengi zaidi katika actions. Alafu itakuwa ni siku ni muhimu kwa sababu tukiungana katika siku kama hizi tunaleta hiyo pressure kwenye leaders waweze kuona the urgent need for climate action. Alafu pia tunaweza katika activities zenye tunafanya tunaonyesha watu, tuna break down, inakuwa ni easy. The interactions in climate change ni easy, isikuwe kama ni vita, kwa sababu kila mtu anasema ni fighting climate change, isikuwe ni ile fist war. Ni kitu ambayo ni inahitaji
Kuja pamoja na mawazo.
ya kuja pamoja na mawazo na ile attitude ya kusee beyond the oppression, the climate change oppression. Kila mtu ajue ni responsibility yake kufanya ile actions, na actions ni vitu tu kidogo kidogo ambazo zinaweza ku address hiyo climate change na kuleta hiyo mitigations yenye inazuia madhara zaidi.
Naam.
Na vile vile Suleiman, pengine kabla sijasahau ni kwamba tunapofanya advocacy na vile vile tunapofanya hizi campaigns, vile mwenzangu amezungumzia kwamba ni kampeni za amani, tunapofanya pia vile vile campaigns kwa mitaa na kusensitize watu, ni kwamba kuna zile solutions ambazo tuna provide. Sio tu kufanya campaign, normal campaign, lakini vile vile kuna zile solution ambazo tunaweza kuprovide, kwa sababu ukiangalia kuna statistics ilifanywa, na ukiangalia kwamba ukijaribu kucompare nchi ya India na nchi ya Afrika kwa mfano, katika population tuko sawa sawa. 1.5 billion zote sisi wote population tuko sawa. Ukiangalia Afrika iko na potential kubwa sana ya kutransition na kufanya kwamba kuweza ku adapt kwa hiyo change ambayo the biggest thing tunajaribu kupush ni mambo na energy ambayo ndio the greatest effect. Sababu ukiangalia kwa mfano kama issue ya magari ambayo ni ya kucharge kwa mfano ambayo yanatumia stima kwa mfano, Afrika iko na ya elektroniki Afrika iko na potential kubwa sana.
Magari ya elektroniki.
Ukiangalia pia kwa mfano kama sasa kama hii nchi yetu ya Kenya, kuna vijana waliweza kuzindua kwa mfano zile pads, biodegradable sanitary pads ambayo ni eco friendly kwa mfano juzi tu the other day. So unaona kwamba zile baadhi ya zile solution tuna provide ni vitu ambazo so far tusha test kama vijana na zinafanya kazi ambayo tunasema kwamba ina contribute kwa employment na vijana na vile vile inasaidia kuleta solution katika nchi yetu ya Kenya.
Rahmina, nikipata kauli yako ya mwisho tukifunga mjadala huu kwa dakika moja hivi, kauli yako ya mwisho ni gani kuhusiana na mjadala mzima?
Naweza ambia kila mtu, si watu wadogo pekee, lakini pia wazee na vijana kuwa wanafaa kuja pamoja.
Ukizungumzia si watu wadogo, kwani una miaka mingapi Rahmina?
Nasema yani si watu wadogo tu na wa vijana, but pia wazee wote, kila mtu ni tunafaa kuja pamoja na tuanze kuweka mambo kama haya yawe on the front ili to change a lot, sana sana kwa mambo za hali ya hewa juu promoting intergenerational dialogue ni very important, at the same time ku enhance intersectionality. Ndio maana tuna call upon wa vijana wote na kila mtu, hata Wakenya wote waamue kama wanataka kusonga pamoja, basi sisi tuko na open hands and we are willing to work together, na if there is anything that they would love to do differently wanaweza fanya pia, bora we all walk towards the same path. Hiyo tu ndio naweza sema juu haba haba hujaza kibaba, so lazima tufanye yale ambayo tunaweza fanya.
Asante sana. Huyo ni Rahmina Paulet. Kwa sababu ya muda, kwa sekunde 30, neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho ni kwamba hata mataifa yaki prepare kukongamana kule COP28, jambo la muhimu si negotiations zote na conferencing ambazo sisi wote we have perfected the art, but as Kisumu Environmental Champions are calling us to do SDG number 13, climate action, ya kwamba after all is said and done, that climate action ndio ambayo that matters.
Okay.
Yeah.
Kwa sekunde 30, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kuweza kuangalia, kuambia wale ambao wanatazama kipindi hiki kwamba hiyo siku waweze kujitokeza kwa wingi, Na tuweze pia kuomba tukuwa tuna provide solutions, sio tu kufanya advocacy peke yake, lakini tuweze kuwa kwamba kule kwetu vijijini kama ni kupanda miti na hakika kwamba ukifanya hakuna, tunasemanga kwamba progress is progress, kama ndogo ama kubwa bado inachangia katika ile mambo ambayo tunaweza kuangazia.
Asante sana. Kesho ni kesho, lakini hata kesho ikifika kutakuwa na kesho. Kwa hivyo kabla ya kufikia kesho, anza leo, kwa sababu ukisema nitafanya kesho, kesho pia itakuwa na kesho. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri, ungana naye Mary Atoli kwenye KTN leo kuanzia mwendo wa saa 1 usiku. Kwa heri kwa sasa.